J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Majina ni nani?
Kwa jina naitwa Omari Ali. Ni mshabiki wa Simba Sports Club, mshabiki kindakindaki, mshabiki lialia. Kwanza niseme tu ndugu mtangazaji kwamba hapa tupo katika kijiwe cha Mwembe Yanga, kijiwe cha kahawa. Kwenye kijiwe hiki mimi kama ni afisa habari wao wa washabiki wa Simba na wanachama wa Simba Sports Club, Simba kindakindaki.
Bwana, tunakutana na afisa habari leo.
Wa kijiwe hiki Simba ndio inaonyesha kwamba kiasi gani Simba imekuwa pana. Kila kijiwe, kila tawi. Simba kila tawi ana afisa habari. Sawa, wana mwenyekiti. Sawa. Wana kila kitu ambacho kinastahili kuwepo. Kwa hiyo kwa sisi hapa kwa kijiwe hichi cha Mwembe Yanga, stendi ya Mwembe Yanga, kwa wana Simba Sports Club umenikabidhi mimi na kunichagua kama afisa habari wao katika eneo hili. Nashukuru.
Sasa afisa habari, tuzungumzie mwendelezo wa timu yako, performance kiujumla unaionaje kwa wanasimba wenzako? Tumeona hapa mwenyekiti akiwa anatoa maneno anasema Simba nyie wachezaji wenu wengi ikiwa tayari umri umeenda, lakini pia performance yenu hamwezi kukompea na ya kwao, na kwenye ligi kuu Tanzania bara mjiandae, wana idadi ya mabao mengi sana kuwafunga.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza ukae ukijua Simba baada ya kujaza vichikili vingi katika timu yetu tukaona haina tija, kwa sababu ukiwa na vichikili vingi katika timu au watoto wadogo wengi mara nyingi wanataka kukaa na mipira sana, hawakupi matokeo. Lakini ukiwa na mtu mzima ambaye amekaa muda mrefu, ameishi muda mrefu, anajua matatizo ya mpira, anajua hasari na hasara zake za mpira. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tu mimi niseme kwa tulipofikia Simba tumepiga hatua kubwa, na kwangu mimi naona ni faraja kwa viongozi wa Simba kufanya usajili mkubwa. Usajili mkubwa sio kuleta vitoto. Simba sio sehemu ya kuja kulea vitoto pale vije kufundisha kila kitu. Sisi tunataka kuuliza watu ambao kuja kutuletea kombe la kibingwa. Na hii inaonekana ndugu mtangazaji. Kwa sababu gani? Ukiwa na Sedo, uko na Sako, unachanganya kidogo, unachanganya walimu na wanafunzi. Uko na Sako, uko na Chama, uko na Mwamba Lusaka mwingine kaongezeka, Moses Phiri, captain. Ndugu mtangazaji, yani mimi napata faraja. Yaani ukitaka ujue sasa hivi Simba mpaka sasa hivi tunahitaji goli moja kutupeleka robo finali. Hatuhitaji idadi ya magoli kwa sababu sisi hatuna shida sana na hizi milioni 5 5. Tunaamini tukipata goli moja katika mechi mbili Simba Sports Club tukapata goli moja bila, tunachukua bilioni 1 na pointi kadhaa. Zile pointi ambazo tunazichukua si Simba ndio hizo Yanga wanazipigania leo. Yaani Yanga akiingia robo wanachukua zile pointi za Simba ambao ni nauli za Simba za kupandia ndege na kurudi. Ndio Yanga wanazichukua lao na bado hawazifikii kwa sababu wanachukua milioni 600 sio. Simba pointi ambazo wanachukua ni hela nyingi, na ukiingia katika mikataba ambayo tutakuja kuingia hapo baadaye ni mikubwa kupita hii ya Yanga. Hii ya Yanga ni bla bla tu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwangu mimi Simba wananipa faraja kwa sababu wanaonyesha ukubwa wao. Hawahitaji magoli mengi, wanahitaji magoli 3.9 mpaka sasa hivi ya Simba Sports Club kutupeleka robo, ambayo robo hiyo tunaenda kuchukua bilioni 1 na pointi karibuni na milioni 600, ambazo milioni 600 tukizipata sisi, Yanga wachanganye na hizo milioni 5 5 zao wanazozipata kwa mama, wachanganye zote, bado hazifikii hela ambayo wanaipata Simba katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba sasa naona wanakwenda katika upeo mkubwa sana. Sasa hivi mpango wa kulilia si vikombe vya chai, vikombe vya kahawa. Watu wanachokitaka Simba sufuria, saa mabeseni, saa majagi. Wewe sasa hivi sio muda wa kupigania kikombe cha kahawa. Wewe unakwambia ukiweka kikombe cha kahawa sasa hivi utakunywa watoto wako na familia kubwa. Simba tushakuwa familia kubwa. Yaani Simba ni family ambao ukianzia moyo kuja chini tuko family. Ndio maana tunapokwenda inaanza familia ya juu, familia ya kati, familia ya chini, familia ya chini kawaida. Mo na familia yake. Haya, hivi kwa kikombe cha kahawa hicho. Hivyo Mo na familia yake aliyokuwa nayo ile ya bodi yake peke yake. Kikombe cha kahawa kitawatosha. Kwa hiyo sisi tunahitaji makombe makubwa. Sawa, kwamba ukiletea jagi sasa at least tukagawana tukawekea na maji kwenye kijiko kimoja kimoja au kwenye kijiko tunakunywa na Simba wote. Lakini ukitetea kahawa, kikahawa kwenye kombe kwenye kahawa, hatuwezi kukizi mahitaji ya Simba kwa sababu Simba sasa tushakuwa familia. Maana familia nini ndugu mtangazaji? Labda nikufahamishe. Familia unachokula wewe na familia ile hicho hicho.
Sababu ukija katika mfumo wa Simba Sports Club, katika mfumo wa uwekezaji, katika mfumo wa wanachama na mfumo wa hisa, kwamba atakachokipata Mo sawa na wanasimba wote watakipata nusu nusu nusu, kwa sababu Mo ni mkubwa. Wengine wote tutapata kama familia, kuonyesha kwamba sisi wote Simba ni nguvu moja. Yaani ndio maana ya nguvu moja. Maana ya nguvu moja kwamba wewe ukiumia hapa basi mwingine anaumia. Kama Mo atapata hasara, basi wana Simba nao tutapata hasara, kwa sababu tutakuwa na hisa zetu. Kwa hiyo ndio maana tukaweka na slogan ya Simba nguvu moja. Watu hawajajua tu nguvu moja, kuwaita wana Simba wote tukaa pamoja kutengeneza nguvu ya pamoja. Na ndio maana hata ukiangalia Simba Sports Club tumechukua watu wazima wetu wenye busara. Mpira unahitaji busara. Sawa, mpira unahitaji kupauka pauka mara sio. Mpira una mambo mengi ya kupaka paka poda. Mpira vitu vingi, mpira ni matokeo. Sawa, kumfunga magoli mtu mengi. Ndio maana tuwafundisha si ndugu zetu hawa wale Mazembe, sio mara ya kwanza kuwafundisha mpira. Tuliwaambia Mazembe, hata Vita tuliwaambia kumfunga mtu goli nyingi sio ndo kwenda robo. Sawa, wakati Simba tunafunga karibu ni goli 18. Sisi tuhitaji tulikuwa na goli 4 tu, si goli 5. Tumeenda robo finali. Sawa, wenzetu wenye goli 18 wameenda kupigania milioni 500. Sisi tumeenda kuchukua bilioni na mabilioni kwa mabilioni. Tumepigwa pale Kongo 5, tukaenda kule wapi Misri tukapigwa 5. Lakini mwisho wa siku sisi tukaongoza kundi. Kwa ndugu mtangazaji, uangalie Simba hatua wanayokwenda. Yaani wanatumia akili nyingi ya mtu mzima. Yaani sometimes akili kubwa unajua akili ndogo, kwa sababu mwenye akili ndogo hawezi kumjua mtu mwenye akili kubwa. Simba wana akili kubwa, na kuonyesha slogan ya akili kubwa, tunachukua hatua kubwa. Sawa, tunachukua elimu kubwa, kwa sababu Simba sasa hivi kugombania nafasi pale ndani ya Simba Sports Club lazima uwe na degree.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.